Nitasoma somo la jana, sio Jumamosi. Duniani kuna mambo au vitu vya namna mbili, vinavyoonekana na visivyoonekana. Visivyoonekana ndivyo vinatawala vinavyoonekana. Kwa mfano, peni tunayoiona, magari, simu, viongozi na kadhalika, vilianza katika ulimwengu wa roho, ndipo vikatendewa kazi na vikawa dhahiri. Danieli alisema tutafanikiwa tutakapojua ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Vitu vinavyoonekana vizuri na bora kwa nje ni kwamba vimefanyika vyema katika ulimwengu wa roho. Ukija na uzalamo wako au uchaga wako utaharibu kanisa. Ulimwengu wa roho unahusisha elimu, saikolojia na falsafa na vingine vingi, lakini ulimwengu wa roho wa Mungu ndio unatawala. Saikolojia inaweza kukusaidia kidogo, lakini itakuingiza katika utumwa, lakini wokovu unamfanya mtu kuwa huru kabisa. Zipo levels mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, level za wanajimu, level za wachawi, level za waganga, lakini level ya juu kabisa ni ile ya Mungu. Levels hizi zote zinashikiliwa na neno. Upanga wa roho, neno la Mungu. Hii ni silaha inayoweza kupenya katika level zote. Katika Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa 11, neno linaweza kuhubiri, neno anaweza kujua mawazo yetu, neno anaweza kutenganisha nafsi na roho. Neno ni mwaminifu, akisema kuwa kwa kupigwa kwake Yesu uliponywa, basi anakuwa anamaanisha hivyo. Neno ni wa kweli, akisema umebarikiwa, usidhani kuwa anakudanganya. Anahukumu kwa haki, ni mpambanaji, anapiga vita. Neno anayo macho na anaweza kuona njia yako, anaweza kukuonya, kukuadabisha. Ukitaka kujua lugha za neno, mwalike Roho Mtakatifu. Neno anaweza kukuweka katika vyeo vingi, akakutoa huku na kukuweka kule. Anavyo vilemba vingi. Malaika wanaitwa watendao kazi za Mungu. Mungu akituma neno lazima litimie. Wanaotimiza ni malaika. Ukiwa na neno mipango au ukiwa na mipango sawa na neno na maombi sawa na neno, ni lazima malaika waje watendee kazi hilo neno. Neno ni upanga mkali, unaweza kukata mawazo, fikra, roho, nafsi, mafuta, mifupa. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa roho. Neno ni mchungaji, anaweza kukuchunga na kukuongoza kwenye uponyaji au kwenye hekima na mengine mengi. Neno anaweza kutuliza ghadhabu ya Mungu. Kwa mfano ni Ninawi ilipona katika ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya neno alilolihubiri Yona.
Amen. Bwana asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu. Tunataka tu tukumbushane kwa sehemu yale ambayo tumekuwa tukijifunza hii wiki.